Nina furaha sana mkuu. Nimekuja kukupa taarifa kwamba yule kijana ambaye kambaka mpwa wako Asumaye amekuja kilingeni kwangu, anaomba msaada. Amekuja na wenzie, na mimi kama unavyonijua mkuu, uwaga sina kazi mbovu. Niliwapa masharti magumu magumu kweli kweli. Nimemwambia aniletee kondoo mweupe ambaye ameanza kufanya mapenzi kabla ya siku 3 nyuma. Kisha nikamwambia aniletee nguo ya ndani ya mwanamke ambaye ni bikra.
Safi sana. Umefanya kitu kizuri sana. Na nilikuwa nakufuatilia moja mpaka mbili.
Ndio.
Laiti ungefanya tofauti na nilivyotarajia, aisee ningekushenyeta vibaya sana.
Si unajua mkuu, hapa moja, hapa mbili.
Mimi najua kwa hiki kichwa chako nilitarajia utafanya kitu tofauti na nilivyotarajia. Aisee ungekoma.
Mkuu, sasa hivi nimekuwa najielewa,
Uendelee kukua hivyo hivyo. Wale hawahitajiki kupata msaada popote.
na bado mwaka huu wataomba chumvi kwenye kisoda.
Apotea. Yaani mtu anafanya upumbavu eti anaenda kuomba msaada. Yaani yule hahitajiki popote kupata msaada kwa sababu ni mshenzi. Anaingia kwenye himaya za watu, anakuja na baka baka, hisi mbakaji, naye tutamuonyesha. Asitaki kuletewa upumbavu mimi, anakuja ananiharibia mjomba wangu mimi. Wewe vipi bwana huyu?
Ah, Minza huyo.
Sisi
Safi. Ah, mtoto mzuri wewe. Na mtoto macho tu mimi kwangu yananiacha kufa nimeoza kwako.
Malaya tu.
Sasa malaya nini? Wewe umemng'ang'ania Kato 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 kila saa Kato. Kato ile atakupeleka wapi Kato? Na zile ndevu zile. Wenzako wanatafuta hela kama sisi. Sasa nilivyofika hivi.
Wewe sisi wewe. Wewe si una mke na umeoa wewe?
Mke kwa ni tatizo. Kijiji chetu kinaruhusu na nyinyi wanawake mko wengi. Kijiji chetu kinaruhusu kuwa na wanawake hata watano.
Kijiji gani kinachoruhusu kuwa na wanawake watano?
Wewe kijiji chetu chote hiki wewe umeona kuna mwanaume ambaye anafaa kama mimi hapa? Handsome boy. Eh? Wewe uone.
Kwa hiyo mwenyewe hapo ndio handsome boy sasa.
Faza. Ashakumsoma tusi.
Ndio.
Wewe ni mzee wangu ila leo naomba nikuchane ukweli.
Sawa sawa.
Unajua wewe Faza ni mwenyekiti wa hiki kijiji.
Ndio.
Si ndio?
Ndio sawa.
Ila majukumu yako huyafanyi ipasavyo.
Kwa nini?
Asante kwa swali zuri. Hivi unajua kinachoendelea kijijini kwako hapa?
Hakuna, hakuna.
Umeona sasa mzee wangu. Afu wewe ni mwenyekiti. Utanisamee baba.
Hamna shida, ongea, ongea.
Mzee, kuna watu wanabakwa. Kuna watu wanapotea. Watu wanafanywa mambo kibao. Lakini wewe huna taarifa, umekaa tu mzee wangu. Hebu angalia mimi mwanao. Nadhani unajua mitikasi yangu. Kila nikipita yule pale, yule pale, mtoto wa mwenyekiti, mtoto wa mwenyekiti. Ndio yule, ndio kutokana na sifa zangu. Mimi roho inaniuma mzee, wewe ni mzee wangu mimi.
Sawa sawa.
Sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Sasa kilichonileta hapa, yule binti ya Sumaya amebakwa.
Kabakwa?
Amebakwa yule binti.
Mbona mimi sina taarifa hii?
Lazima usiwe nayo kwa sababu utembee, yani ukikaa hapo umekaa mzee wangu.
Sikiliza Minza. Tuache kuzunguka sana. Hebu nikabidhi moyo wako kwangu. Alafu uone ninavyokuhudumia mtoto mzuri.
Moyo wangu sasa hivi upo kwa mtu ambaye unamjua.
Mtu gani unayemjua?
Huyo huyo uliosema na midevu ndio unayempenda.
Asa Kato anakupeleka wapi Minza? Anakufubaisha tu utafubaa.
Ndio tayari nishampenda. Kwa hiyo inatosha. Tulia na mke wako.
Wewe kinyang'anizi wewe. Yeye kupeleke kokote. Kwanza mtu mwenyewe ampenda mtu mwingine sijui huko.
Sawa, anampenda lakini na mimi ninampenda yeye. Kwa hiyo sipasi kumpenda mtu ambaye anampenda mtu.
Tasikiza. Huko ulikotoka umetoka kwa Kato? Eh?
Nimetoka kwa kaka.
Umetoka kwa Kato. Na yupo pale kwake, maana hapa naenda kumuona hapa. Eh?
Nini shida mke wangu?
Shida hujui?
Tulieni kwanza. We dada.
Shida hujui wewe?
Mbona unafoka?
Koma.
Hebu subiri.
Koma kuniita malaya. Tulizana na mme wako.
Naomba Minza, naomba.
Sio unashindwa kumpa chakula mbwa wako, akala akashiba anahangaika vyakula vingine.
Minza, naomba uondoke. Minza sio maneno hayo, naomba uondoke. Minza, hebu nenda. Haya, nenda. Wewe Minza nenda.
Hapo ndo umelizika sasa kuona mshikashika ndo umelizika.
Kama huna, mimi ndo nimekuletea hizo taarifa. Sasa wewe kama mwenyekiti wa hiki kijiji, taarifa huna, huwezi ukafanya chochote. Hilo ndilo nililo nileta kwako mzee wangu.
Haina shida. Mimi nitalifanyia kazi.
Tena kwa haraka zaidi mzee, lifanyie kazi haraka zaidi.
Haina shida.
Yani lifanyie kazi, mimi vile vidole vile sivitaki. Najijua mzee.
Sawa.
Mimi ndo nishakuletea, nishakubwagia. Vipi sasa mazingira huko mzee?
Mazingira hamna shida. Sasa wewe nenda kafanye huko.
Kwa ndani hamna kitu.
Ya, huko hamna kitu, kuna unga tu, mboga hamna. Si unajua maisha ya kiusela usela haya.
Haya, mzee.
Muone mapema.
Kwa nguluka chap. Basi sawa mzee, miacha nipande zangu bondeni.
Haya sawa. Hamna shida.
Sikiza mke wangu. Sitaki ugomvi. Hapo kumbuka na mimi hapa kijijini mimi ni mtu mkubwa. Eh? Unaanza kuleta ugomvi na watoto wadogo wale, mimi wananipeleka wapi wale? Wivu wa nini mama? Yule katoka kwa bwana wake. Au wewe unaonaje?
Hivi unanifahamu mimi mpumbavu eh? Hivi sasa una shida gani wewe? Wewe mbona mwanaume malaya sana wewe?
Hivi
Eh? Niko muda mrefu unajua pale chini nakusikiliza.
mke wangu, mimi sio malaya.
Unavoyabwabwaja tu na huyo mshenzi mwenzio.
Sawa, unanielewa? Mimi sio malaya. Yule mimi nimemuuliza.
Usinidanganye wewe. Mshenzi mkubwa wewe, malaya usiotosheka wewe. Hivi nikufanyie nini wewe ndio ulizike? Kijiji kizima hichi kila mtu anasema sisi wewe ni malaya.
Mke wangu, unasubutu mpaka kunipiga.
Kama tu nilikosea kuolewa na wewe mshenzi mkubwa. Sasa nakwambieje? Mimi naondoka zangu. Na ukalale kwa huyo mbwa mwenzio, malaya mwenzio huyo, kahaba mkubwa huyo usiotosheka.
Mke wangu.
Na ole wako nikuone nyumbani.
Mke wangu.
Chana na mimi.
Mke wangu. Subiri mke wangu tuzungumze kwanza.
Na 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 na, mapenzi.
Nakumbuka ule mtihani wa mwisho. Ah, ule ni bwana, yani bwana feli kabisa.
Ule bila mimi, yaani ungefeli wala.
Sio sana.
Yaani bila mimi ule ulikuwa unafeli.
Mpenzi wangu kichwa sana. Ila basi.
Sema ndio hivyo tu ameniloga, nimeshia hapa hapo. Unajua mimi saizi ningekuwa Dar es Salaam huko. Ehe, na safi, unataka nikupikia nini leo?
Niambie mama. Ah, bwana, mimi bwana kuna chakula kimoja mama alikuwa ananipikiaga kipindi hicho yani. Alafu napenda sana hiyo.
Chakula gani huko nisichokijua mimi?
Ugali wa muhogo.
Ugali ndio unga ambao tuko nao.
Habari za sasa hivi?
Yaani
Safi.
Katu nakuomba mara moja.
hicho kitu unachomuitia wakati uko pembeni unashindwa kumwambia hapa mimi nikasikia.
Na wewe nyamaza. Wivu nakujua nani asiyokujua kama una wivu. Katu nakuomba mara moja.
Nakwenda mama.
Na mtu. Wewe nisikilize kwanza mama.
Mama lenyewe limekuja na kisilani.
Achana naye. Wewe tena. Wewe msikilize unakuja sasa.
Sikiliza.
Niambie. Naona umeniita hapa wakati mimi nipo na mama mtu wangu kwa tumetulia.
Kwa mama mtu gani? Mimi nakujua kabisa moyo wako hauko hata pale. Mawazo yako yote na moyo wako unamuwaza Asma, alafu leo unaniambia niko na mama mtu. Haya tuachane na hayo. Ehe, unaweza kuniambia kwamba yule aliyokuletea habari za kuhusu Asma kubaka unaweza kuniambia ni nani? Kunitajia.
Hivyo mwanamke una akili timamu? Wewe una akili timamu?
Kwa mimi ni chizi au?
Yaani umetoka huko, umekuja umeniita. Nimeacha pale shughuli nilikuwa naifanya, nimekuja hapa nikusikize kibusara. Na kuja hapa, mimi najua labda wewe ndio umekuja uje uniambie bwana Kato, nimekuja hapa nikwambie zile taarifa ulizokuja kuniuliza kwamba Asmai kabakwa. Wewe tena unaniuliza mimi tena. Sasa mimi nakujibu nini?
Bana. Hebu unisikilize, nimekwambia unaweza kuniambia yule aliyokuambia kuhusu Asma kubakwa? Hilo ndo swali langu lilokuja nalo hapo. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu.
Huyu mwanamke mchawi nini? Yaani toke huko ulikotoka eti uje hapa. Ongea kilichokuleta ambacho kitu cha msingi ongea.
Hicho ndo kilichonileta. Nataka nimjue ni nani aliyokuambia kuhusu Asma kubakwa.
Sikia. Yaani wewe unataka ujizungushe zungushe hapa, ujizungushe zungushe. Ikiwa kijiji kizima hiki wanaelewa kwamba Asmai amebakwa. Sasa leo hii unakuja unaniuliza mimi. Kuna mtu asiyejua hapa kijijini? Hata watoto wadogo ukiwauliza wanajua. Kipi kigeni?
Wewe sikiliza nikwambie, kuhusu kujua kijiji kizima mimi hakinihusu. Uliokuja kuniletea taarifa ni wewe. Kwa hiyo wewe nimekufuata wewe ili unijulishe ni nani aliyokupa hizi taarifa za kuhusu Asmai kubakwa. Hilo ndo nalolihitaji hapa.
Nisikize mwanamke. Yaani ulikuja, nimekuja kiustaarabu nikusikie. Sasa naona hauna pointi ya kuongea. Naomba timka. Timka nimekwambia. Mwanamke mpumbavu nini?
Kwani kuna shida gani? Mbona nasikia mzozo?
Yule mama anahisi kwa mchawi mke wangu. Yaani katoka yukotoka eti anakuja kuniambia habari za Asmai.
Asmai tena? Huyu Asmai. Ni nini sasa yani?
Ah. Ni yaani kama ninavyokuambia. Kijiji kuna watu wachawi. Sikiliza.
Hapo naanza kuamini kweli kuna watu wachawi.
Achana naye. Achana. Tuanze.
Mimi hawataki kabisa niwe na amani mimi.
Usijali mama. Tuanze tundani tukapumzika. Atakuja kupita tena atakuja kupita mzee hapa. Ndo kabisa. Unajua wachawi wengi kijiji. Tuanze ndani tukapumzike mama. Nyanyuka basi nawe.
Usiogope, kazi zangu sipepesi mimi. Mimi nikipiga nimepiga. Sawa?
Sawa.
Yes, anakuita Kibilu. Kibilu sasa baada ya kale kadudu, sasa hivi umekuwa kabali. Kipiga tu chop. Tumeua. Sawa?
Sawa.
Nimesha kupika hapo, umekwiva. Hapo si wa kucheza tena na mtu. Sijui umenielewa.
Ndio, nimekuelewa.
Wabaya wetu ni hao hao, Chavumbi pamoja na timu yake, akiwemo mamako mdogo. Mbaya kabisa kabisa
Kwa hiyo nataka kuniambia mamangu mdogo ni mchawi pia?
huyo. Si ndo anakusotea usiku, we habari huna. Akiita Chabilu sijui Chibilu, kile kidudu kinakotembea. Sasa hivi nimekubatiza sasa kabali. Akija Kibilu, wewe unamwangalia, unaona anahangaika tu. Piga kabali moja, utasikia anapeleka taarifa kwa wenzake.
Kwa hiyo hatanipata tena.
Mama yangu, labda dunia hii igeuke, chini kuwe juu, juu kuwe chini. Ndio kasisi bwana. Sema shi. Unaona unavotisha. Sema tena shi. Akikuona tu mtu mbele shi kule, kamata mzigo huu. Puliza. Puliza. Mekwisha hapo. Fanya hivi. Haya, kwa heri. Mama yangu, katoto kamekuwa fundi sasa. Yaani siku mbili tu chap. Kibilu sasa amekuwa kabali. Ndo kazi ya kasisi inaanza. Huu mwanzo. Tutaona sasa. Kazi ya Chavumbi itakuwa Chapumba.
Mapenzi nini? Kila siku mimi. Mapenzi nini? Kila siku mimi. Nalia, nalia, naumia. Nalia, nalia, naumia.
Nishakubali kufungua upya kurasa, mapenzi yamekuwa yakinichakacha. Nilijua mtu kumbe jini makata, nikampa moyo wangu akaukata.